Na nipo kwenye uratibu kwenye hili swala, na babangu hapa mchungaji anaitwa
Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju, msaidizi wa askofu.
msaidizi wa askofu na
Mchungaji Benjamin Chambo, mratibu wa Jubilee, mratibu wa Harambee.
Sawa, na mimi nipo nao tunashirikiana katika jambo hili. Hili jambo halina dini, hili jambo halina kabila, hili jambo linatuhusu sisi wote, maana wote tumezaa, tuna watoto. Kwa hiyo yanapotokea majanga kama haya, lazima wale watoto tuendelee kuwa nao kwenye shida na raha, nao waone wapo katika mfumo ule ule ambao wenzao wanao. Kuwa mlemavu sio kutokuwa ukose digrii. Kuwa mlemavu sio kutokukata tamaa usije kuwa naibu waziri, waziri au mkurugenzi wa shirika fulani. Kuwa mlemavu ni njia tu mojawapo ambayo labda Mungu kakupitisha, lakini unaweza kuwa zaidi ya na ukafika malengo yako. Lakini nchi ya leo ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ona Mungu alivyoleta maajabu yake. Taifa hili tusitegemee maendeleo yataletwa na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Tukiungana ndio tunaweza tukalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii ba, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa mimi nimpongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa Keke. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kumgusa, kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza toka ameshika madaraka haya, nadhani hii ndio harambee ya kwanza anaenda kukanyaga. Na Samia rais wetu amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu, hata hujui zinatoka wapi, hata hujui zinazalisha tu. Watoto hawa wakifurahi, hata familia yako na maisha yako utaona yanaenda tu, hata hujui yanaenda tu. Watoto hawa wakifurahi, tunaweza tukajaza amani tele katika taifa letu. Tumekuwa wajinga sana kwa sababu tunashindwa kurudi kwenye kujenga nchi, tunakwenda kwenye vitu vya kipumbavu. Sasa turudini, tushikamane kujenga taifa letu. Taifa hili Mungu amelibariki, amelipa mikono yote miwili. Yapo mataifa mengine Mungu kapa mkono mmoja, na nyie ni mashahidi. Lakini taifa hili Mungu kalibariki, kalipa mikono miwili. Taifa hili kila mmoja tunamuona ndugu. Hakuna Mtanzania anaweza kulala njaa. Watanzania tunapendana mno. Sasa turudishe ule upendo wetu kwa hawa watoto wetu. Kwa maana mimi niwapongeze sana KKKT, mmebuni kitu kizuri cha chuo, mmebuni kitu kizuri cha hospital, kuhakikisha hawa wanapata matibabu mazuri na matibabu yenye tija. Kwa sababu huyu ni kama mimi. Leo huwezi jua, unaweza kutoka hapa wewe mpiga kamera mzuri sana nini, lakini huwezi jua mambo ya Mungu. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu.
Chukua huyu ni mtoto wako wewe, chukua huyu ni na wale waliokuwa kule shule. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na kabineti yake yote. Nipongeze vyombo vya ulinzi vyote. Na ninarudia tena nimpongeze Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo la kihistoria linaenda kuandikwa kwa faida ya taifa letu, kwa tija ya taifa letu. Na niwaombe hadi wanasiasa, kama umeguswa karibu, hatutabagua sisi mtu wa kumwalika. Wewe kama mwanasiasa nguli mkongwe umeguswa kutuchangia, karibu. Nia ni kuhakikisha watoto wetu tunapunguza umaskini, tunapunguza ajenda ya watoto mitaani, tunapunguza ajenda ya watoto ambao hawasaidiwi, wengine wanawaficha hawa ndani. Nyie ni mashahidi, tuna watoto hapa akiwa tu mlemavu kafichwa. Humuoni yule mtoto kafichwa, lakini kumbe unaweza ukamtoa yule mtoto akapata msaada na maisha yake yakaendelea yakawa mazuri tu. Ndio Tanzania tunayoitaka, tusonge mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niwapongeze sana, niwapongeze sana KKKT. Hii kazi ni kazi ya Mungu kweli. Mmeifanya kazi ambayo imempendeza Mungu na Mungu awabariki. Nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais. Kiukweli ametendea haki hili jambo na tunamuombea Mungu katika hili jambo. Nipongeze kamati nzima, nikiwepo na mie nijipongeze mwenyewe. Maana si mchezo mchezo hii. Mpira pasi. Sasa nataka niwapongeze hawa watu, haiwezekani. Bwana. Nijipongeze na mie kuwepo katika kamati hii kuhakiki mambo yanafanyaje yanakwenda. Niwapongeze nyinyi waandishi, na siku hiyo mtakuwa kipaumbele kikubwa sana cha kushiriki katika siku hiyo. Ni siku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka history kwa watoto hawa. Anaenda kuweka jino na anaenda kuandika wino wa dhahabu katika kitabu cha watoto hawa. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Naomba habari hii mkawahabarishe Watanzania wote kwamba si muda wa siasa, si muda wa kuzozana, ni muda wa kulijenga taifa moja linaloitwa Tanzania.